Hii ni ligi ya soka la ufukweni mwaka 2022 na sasa hivi tumefikia katika hatua ya 15 ama raundi ya 15 ambapo timu ambazo zitapata hapa ushindi, timu 4 kutoka kundi A na timu 4 kutoka kundi B ndizo ambazo zitaingia katika raundi ya 8 bora, na hapo ndipo ambapo mechi zitachezwa kuweza kumpata mshindi.
Abdalla Kibeng, jezi nambari 5. FC moja moja anamiliki mpira, anampasia jezi nambari 19, jaribu kupiga pale lakini anasimama vizuri kabisa Abdalla Kibeng. Anaondoka kwenda katika lango cha jezi nambari 13 Rashid ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Hassan Hassan.
Na mtanange bado unaendelea pale, naona mchezaji wa Kisa amepata nafasi. Yes, ni nambari 6 yule, go!
Haya, wanaanzisha Mshikamano kimtafuta nahodha Victor. Victor atafanya nini pale? Yes, anampasia jezi nambari 4 kitafuta Yohana Charles. Kene shambulio.
Haya, kipindi cha kwanza kimalizika dakika 12 za mwanzo na ubao unasoma ni 2 kwa Mshikamano City na magoli 2 kwa Kisa FC. Wanaenda kupata mawaidha kidogo kutoka kwa makocha wao, alafu tunaendelea na mtanange huu katika kipindi cha pili.
Mpira.
Kisa FC, Mshikamano City dhidi ya Kisa FC. Mshikamano tena wana nafasi.
Haya, mpira unaanzishwa golini kwa Kisa FC.
Kisa FC wanaenda, Kisa FC jezi nambari 2.
Jezi nambari 16 mgongoni,
Mpira unapaa pale. Mpira unatoka nje na unakuwa ni wa kurushwa kwenda katika lango la Mshikamano City.
Duri Bad.
Anamwazishia mlinda mlango wake pale.
Haya, Mshikamano City anakubetua pale, jezi nambari hakijaenda sawa.
Narusha moja kwa moja. Kisa FC wanaenda jaribu, lakini do, mpira unapaa.
Jezi nambari 12 wa Mshikamano City jaribu kumtafuta nahodha wake, lakini mpira unakuwa ni mrefu
Yes, anamtafuta mchezaji mwenzie na nambari 6 ambaye anaanzisha pia kwa mchezaji jezi nambari 5.
unatoka nje, unarushwa. Wanaanza golini kwao Kisa FC.
Jaribu kupiga, lo, mpira unagonga mwamba bila matumaini ya kufunga. Na sasa kipindi cha pili cha dakika 12 kimalizika, wanaenda kupata mapumziko ya dakika 5, kisha watarejea katika kipindi cha tatu na cha mwisho.
Mlinda mlango kapigwa chenga, lo,
Ubao ni magoli 3 kwa Kisa FC dhidi ya 2 ya Mshikamano. Jaribu kulenga lango, lakini mlinda mlango wa Kisa FC anasimama vizuri kweli kweli. Hii haya, yeye mwenyewe tu nambari 3 ish anapiga fyongo pale na mlinda mlango wa Mshikamano City anapata nafasi ya kuweza kujiweka sawa. Haya, wanaanza Mshikamano City. Andrea anapiga pale, anamwanzishia mlinda mlango wake, mlinda mlango anarusha kimtafuta Moses Godwin, goli.
wakiwatafuta Kisa FC, chezewa faulo pale na mpira unakuwa ni unapigwa kwenda katika lango la Mshikamano City.
Haya, Kisa FC wamesawazisha na ni 3-3. Mshikamano FC wana magoli 3 na Kisa FC wana magoli 3. Haya, kipindi cha tatu na cha mwisho kimeweza kumalizika ikiwa ni idadi ya dakika 36.
Jezi nambari 4 Andrea Steven ndiye ambaye ataanzisha mpira huu kwenda katika kikosi cha
Mshikamano wanaondoka kwa ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya Kisa FC, ligi kuu ya beach soccer Tanzania bara.
Mshikamano City. Andrea Steven. Andrea anapiga pale, anamwanzisha mlinda mlango wake, mlinda mlango anarusha.